Pole sana kwa kupoteza mchezo siku ya leo.
Asante asante fresh. Tena muda ya mchezo tupoteza kawaida.
Pengine ubora wa mpinzani wako ulikuwa wapi?
Mpinzani sio sasa, ila sababu tu katika treni na kama wiki mbili nilistuka mazoezini. Kama ukiangalia mguu hapo na hapo umevimba. Yaani mazoezi katikati namalizia wiki ya mwisho, sema mguu wiki mbili katikati hapa mguu ulistuka huko hapa. Sifanya mazoezi kama kwa kama nifungana nio. Kwa kama wiki ya mwisho kumalizia ndo nikafanya mazoezi. Na kuja hapa raundi ya kwanza tu alinipiga kichwa kama unavyoona hapa ndio kati, ndio maana akanitoa nje ya mchezo kabisa. Ukizungumzia mguu na hii cutting mapema kama hivi, alinipiga kichwa raundi ya kwanza tu pale. Ndio maana akanitoa nje ya mchezo kabisa.
Mchezo umeisha ukaonekana ukaenda kumpiga nyuma kisogo. Hii ilikuwa inamaanisha nini?
Hata ukiangalia pale kuna kengele imegongwa, nadhani umeona. Kengele imegongwa yake endelea kunishambulia. Unajua nadhani mwenyewe mmeona. Kengele imegongwa yake anaendelea kushambulia, mimi tukazidi kuisha mashindano. Nilisha na mimi mashambulizi.
Ramadhani Chicho, wakati tulifanya mahojiano pale gym wakati unajiandaa, ukasema kwamba kwa maandalizi ambayo wanayafanya Tampera hataweza kutoboa katika pambano. Leo umeweza kufight naye mpaka raundi ya mwisho, majaji wameamua mchezo wenu. Kwa upande wako umeridhika na matokeo haya?
Yaani kwa sababu ya cutting nani cutting mapema hii. Sasa nimalizika yeye mwenyewe nataka na niona alifanya naye. Sababu wakati na treni katikati ya mazoezi tu na kama wiki mbili sifanya mazoezi. Yaani kuja kulivenge na mazoezi hii wiki ya mwisho mwisho kurelax nifuatana na mazoezi.
Jana kauli hizo hazikusikika kwenye uzito, leo baada ya matokeo hayo zinasikika.
Hawezi ukasema pale kabla ya fight useme oh mimi mguu na nani, hawezi kusema hivyo siku moja. Sababu utazidi kumuonyesha mpinzani kwamba wewe ni mbovu na atazidi kunaniu. Kama lady kama ningemwambia mapema jana ningesema kwamba wewe mguu umestuka mapema sifanya mazoezi leo nadhani panguja kwa nani sana. Yeye mwenyewe najua leo umeona leo raundi ya kwanza kama ilikuwa kuja kwa tahadhari. Ila ningesema mapema kwamba nilisuka mazoezini wiki mbili nyuma hivi. Najua angekuja kasi sana.
Wana Mabibo wanakutazama sasa, umepoteza pambano hili.
Nadhani tu sababu wanajua kazi yangu. Kwa hiyo kama leo nimeteleza bahati mbaya, najua kila siku nashindaga. Ila leo bahati mbaya nimeteleza, najua hawezi kunilaumu sana sababu wanajua kazi yangu.
Kakako James Kibazange alitoka kupoteza na wewe leo bahati mbaya unapoteza. Mnaambia nini? Mnamwambia nini mwalimu wenu, lakini pia vijana wenzenu katika jimu yenu ambao mnatoka pamoja?
Hamna, James hajapoteza pambano. Ya James hajapoteza pambano, mimi leo kama leo nimenanio tu. Nimepoteza bahati mbaya. Hata watu wa Midizimu Gym wenyewe, mashabiki wa Midizimu Gym wenyewe wanajua kazi zetu. Yaani wenyewe kama nani kuteleza tu. Hawezi kulaumu chochote. Kama mtu anafuatilia kweli Midizimu Gym anaifuatilia, anafuatilia kazi zangu, anafuatilia Midizimu Gym. Hawezi kusema kitu sababu ananiamini wenyewe.
Maandalizi yako yapoje baada ya fight hii? Mwalimu anaenda kutrain kwa namna gani?
Mwalimu ataenda kunitrain kama kawaida, mguu ulisuka leo, mguu utakaa sana naamini sababu kama wiki mbili hizi mguu upo sawa kidogo, lakini ukiangalia vile mguu umevimba, ukiangalia mguu wangu nani, ndio maana hata leo hapa nikipiga jabu nini na usikia mguu sema siwezi kusema nani, hata siwezi kukataa.
Pole sana mzee.
Ndio mchezo ili nionyeshe kitu nacho.
Neno la mwisho kwa waandaaji wa pambano hili.
Mimi ninachopenda tu kumshukuru mwenye sababu Semunyu. Ilikuwa fight nyingine, yenyewe wenzangu wameitika na wamekuja kweli. Naomba fight nyingine waje, sababu napenda kuwashukuru ndugu zangu wote walio support Mpwani Fighter, Mzambaruni area, Shekilango Market, Machizi 70, wote kwa pamoja napenda shukrani zao.
Pengine ukipata nafasi ya kurejeana naye uko tayari?
Muda wote sababu yani muda wote na saa yote nipo tayari kurudiana naye.
Kabla kuondoka, kitu gani ambacho kimekupendezesha hapa katika safari ya bichi hapa Rongoni Kigamboni?
Nimependa mashabiki wamekuja kwa wengi na jinsi ilivyo ya na mashabiki wameitika babu kubwa.
Asante sana.
Sawa.
Mungu kwanza kwa pambano langu nimemaliza salama. Japo mpinzani naye alifanya mazoezi, alijipanga sana. Mimi nilimdharau sana, niliingia kwa kudharau. Katreni vizuri kuonyesha mchezo mzuri. Sasa kuna technique ni kwa mshida za uzoefu, za kwanza ngumi kitambo sana, kacheza mchezo mzuri.
Ndio. Tulifanya mahojiano Katamba, ukasema lazima utampiga Ramadhani Chicho. Leo hapa majaji wameamua kwamba wewe ndio mshindi. Umepokeaje ushindi huu?
Mimi kwa ushindi wangu sijaupokea sana. Kwa sababu nilipanga nipige round KO. Sema kwa sababu na mimi nikafanya mazoezi na mimi hadi bondia na mikono miwili. Kwa kamaliza, namshukuru Mungu kwa ushindi wangu.
Ramadhani Chicho alikuwa bora maeneo yapi?
Alikuwa bora, alikuwa na footwork kunizidi mimi, alikuwa ni mjanja ya kutembea, sababu na tekniki zote kwa naingia kwenye mfumo wangu. Ila sio mbaya Ramadhani Chicho. Aongeze juhudi, asikate tamaa hii michezo. Kakutana na bondia mkubwa, hajakutana na bondia mdogo.
Umempiga mpinzani kutoka katika ngome ya Mabibo. Kwa upande wako ni fahari ya aina gani?
Mimi kwanza sijafurahi kwanza magene yangu niko nataka nimpige KO. Mimi lengo langu sana mtaka Tony Rashid. Tony Rashid ndo lengo langu kucheza naye.
Umeelewa? Kwa hiyo sijafurahi sana kwa sababu nilishinda kawaida. Nishazoea kushinda kawaida.
Tony Rashid anakusikia hivi sasa kupitia Bongo Boxing Safari, unamwambia nini?
Mimi kama naweza usiku wa mabingwa, Baba Semunyo atupe usiku wa mabingwa, mimi na Tony Rashid. Tule hata raundi 12 na udia naye kazi kazi.
Ushindi huu unamaanisha nini kwa upande wako?
Mimi ushindi huu namshukuru sana Mungu kwa sababu nimefanya mazoezi, japo ni mdharau sana mpinzani, ila namshukuru sana Mungu ndio kila kitu.
Tampela ulikuwa na force KO lakini ikawa inakataa, mpinzani akawa anakwepa.
Kwa sababu mpinzani anajua sana mfumo wangu, kwa hiyo alitrain sana, alitrain akafanya sana mazoezi. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa nataka nimuongeze kwenye formation yangu, kwa hiyo alikuwa anaruka ruka sana, alifanya sana mazoezi, akajipanga na yeye kwa design nyingine alijipanga kidogo.
Wana Tabata wanakutazama sasa, unawaambiaje kwa furaha hii ambayo leo umeipata?
Mimi wana Tabata tushazoea kushinda, so mara ya kwanza, so mara ya pili. Mziki wiki nzima. Sasa hivi washapiga simu nyumbani huko. Mziki ushaanza kupigwa, mchezo anapiga show hapo, anaenda kumaliza Tabata Makuburi. Mziki ushapigwa simu tayari Makuburi, anatoka mchezo kupiga show hapa, anaelekea Tabata Makuburi.
Mpaka asubuhi Tabata kwa Rabata.
So mpaka asubuhi, mpaka Jumanne.
Mpaka bwana, kuna kazi babu.
Mpaka Jumanne. Kabisa kaka.
Neno moja kwa waandaji wa pambano hili.
Mimi naomba bwana wasitusahau sana. Kama hapo tunabadilika badilika michezo kwa sababu tusahau sana. Mimi nazidi ya mwaka mzima sijacheza fight. Kwa hiyo bondia unakuwa unaniharibu kisaikolojia. Kama hapo mimi kianza naanza tena moja. Umeelewa? Kwa hiyo mapromota tunaomba ajitokeze kwa wingi. Sisi ndio tunaanza ngumi. Ila kutuacha miaka moja, miaka miwili, anakuwa yaani vipaji vyote vinakuwa vinapotea sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.